Ebana, as I told you before, mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW, ni moja kati ya watu ambao wanazidi kuvunja zile rekodi za kidunia. Moja kati ya rekodi ambazo tulikuwa tukiziona zikivunjwa na wasanii kutokea Nigeria, lakini this time around huenda neema inatushukia ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kupitia kwa msanii ambaye amebarikiwa sauti, ubunifu, lakini si tu hivyo bali ni moja kati ya watu ambao wanajua kuteka hisia za mashabiki. Si mwingine ni CEO wa record label ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, kama tunavyojua kwamba nyimbo ya HARMONIZE na Ibra ambayo inafahamika kama Mdomo ndiyo nyimbo ambayo ina viewers wengi kwa muda mchache, na sio tu rekodi ya hapa Tanzania wala African, rekodi ya dunia nzima, kutokana kwamba listi ya nyimbo ambazo zimeweza kupata viewers kwa muda mchache zimeweza kutoka, lakini HARMONIZE anavunja rekodi ya dunia kwa kuweza kufikisha zaidi ya viewers 1,300,000 ndani ya sekunde 23. Sasa hiyo sio kesi wala sio dawa, kikubwa ni pale ambapo mtu mzima HARMONIZE kupitia katika Insta story ameposti post ambayo inaonyesha kwamba yeye ameweza kuwafunika wasanii wengi kutokea nchini Marekani, akiwemo msanii TEKASH 69, mmoja kati ya wasanii ambao wana umaarufu mkubwa wengi tukimfahamu kama Daniel Hernandez, kijana ambaye amezaliwa Mei ya 8 ya mwaka 1996 katika eneo ambalo linafahamika kama Bushwick huko New York, Marekani, akiwa na urefu wa mita 1.68 na tayari ameshajaliwa kuwa na watoto wawili. Mtu mzima TEKASH 69 pia ni mmoja kati ya watu ambao kwenye posta hiyo ambayo inaonyesha nyimbo ambazo zimetazamwa kwa muda mfupi ndani ya mtandao YouTube, ni mmoja kati ya watu ambao pia wameweza kuappreciate kile kitu ambacho HARMONIZE amekifanya, kutokana kwamba HARMONIZE ndiye namba moja, lakini TEKASH yupo kwenye listi ya wale wasanii ambao wako chini ya msanii HARMONIZE. Lakini sio tu msanii TEKASH 69, msanii ambaye anafanya kazi na lebo za Creative Virgin, TR3 Way na lebo nyingi, bali msanii Drake pia ni moja kati ya wasanii pia ambao wameweza kufunikwa. Drake ambaye anafahamika kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Aubrey Drake Graham, aliyezaliwa Oktoba ya 24 ya mwaka 1986 huko Canada, akiwa na urefu wa mita 1.82. Mtu mzima Drake pia ni mmoja kati ya watu ambao wamefunikwa, akiwa ni baba wa mtoto mmoja anayefahamika kama Adonis Graham, na yeye anaingia kwenye listi ya watu ambao wamefunikwa kwenye upande wa YouTube na mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini si tu Drake pamoja na mtu mzima TEKASH 69, bali msanii Marshall Bruce Mathers watatu, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali stejini kama Eminem. This time around pia ni moja kati ya watu ambao wamewekwa kwenye listi hiyo kwamba amefunikwa na msanii kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania akiwa anafahamika kama HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Eminem ambaye alizaliwa Oktoba ya 17 ya mwaka 1972 mpaka this time around ana umri wa miaka 49, akiwa amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama St. Joseph Missouri huko USA. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo HARMONIZE ni mmoja kati ya wasanii ambao wanazidi kutake over this time around kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini si tu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, bali muziki wake umeweza kuvuka boda mpaka kwenda kushindanisha na watu kimataifa. Na rekodi yake kuweza kuandikwa kwamba ndiye msanii ambaye amevunja rekodi ya kupata viewers wengi ndani ya muda mfupi, kwa maana amepata zaidi ya viewers 1,300,000 ndani ya sekunde takriban 23, moja kati ya kitu ambacho hakijawahi kuwa wazi au kuweza kutokea.
ndani na nje ya mipaka ya sayari ya tatu. Ebana, kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunachukua nafasi hii kuweza kumpongeza mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo na uongozi mzima wa lekaleba ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima Mjerumani 255, namzungumzia Chopa TZ, namzungumzia mtu mzima Sebastian Ndege, wengi tukimfahamu kama Jembe ni Jembe, kwa hatua kubwa ambayo wameweza kuifikia kuweza kumfikisha msanii wao HARMONIZE, kipenzi cha watu, kumfanya aende kuwa msanii wa kimataifa. Kwa hiyo tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen baada ya HARMONIZE kuwa amevunja rekodi hiyo. Lakini huku tukiwa tunaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa nguli wa muziki wa Bongo Flava mwanadada Maunda Zaili Zolo ambaye alizaliwa siku ya Februari 11 ya mwaka 1986, lakini umauti umemkuta siku ya tarehe 14 ya April ya mwaka 2022 katika ajali ya gari ambayo ilihusisha gari yake aina ya Vitz yenye namba za usajili T 993 ikiwa imegongana uso kwa uso na gari la mchanga. Huku tukiwa tunaendelea kuomboleza, tayari Banana Zorro ambaye ndiye kaka wa marehemu tayari ametoa utaratibu wa kuweza kumtolea rambirambi kwa ajili ya familia yao, lakini pia tayari ratiba ya mazishi ya mwanadada Maunda Zorro tayari imeshatoka, ambako siku ya kesho saa 12 asubuhi mwili kwenda kuandaliwa hospitalini, lakini saa 3 asubuhi mwili utaingia nyumbani. Saa 4 asubuhi ibada fupi na familia nyumbani kwa Aziali Zorro. Saa 5 asubuhi kupokea salamu za rambirambi. Saa 6 mchana msafara kuelekea nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya ibada, lakini saa 6:30 mchana kuaga mwili. Saa 7 ibada, saa 9 mchana kuelekea makaburini, saa 10 kamili jioni ibada ya mazishi, saa 12 kurudi nyumbani kwa ajili ya futari. Lambilambi unaweza ukatuma kupitia CRDB Bank akaunti ya 0152 45 23 59 900 na jina linakuja Banana Zaili Ali Zorro. Unaweza ukatuma kwa namba ya simu ambayo ni 0692 64 60 67 ambapo jina linakuja Banana Zaili Ali Zorro. Muhimu, misa ya mazishi itafanyika siku ya Jumamosi nyumbani kwa marehemu Toangoma Block namba 11 mbele ya Waziri Mkuu kwa Kamlete. Misa itaanza saa 6 kamili mchana. Msiba kwa sasa upo kwa Mzee Zorro Kisota, kituo kinaitwa Maweni, ukiulizia na kuelekeza, na pia kuna matangazo yanayoelekeza. Amina. Bana gara no more Barara can say. I do say thank you for each and everybody ambaye kwa show love na sign out. Boom shakalaka.